Hallelujah. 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 Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe Yesu. I bless the name of the Lord so much. May you take your seats, please. Wow. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Na kila wakati sisi ni ushuhuda. We bless the name of the Lord. It is so much a privilege to be here today. Baba pamoja na mama, I thank God for you. Asante sana kwa mwaliko huu. Thank you. And above all, we bless the name of the Lord for this opportunity. Maana kama si yeye, sisi hatungepatikana mahali hapa. And so I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ. Viongozi wote, mama zangu wa nguvu, dada zangu wa nguvu, vijana wote, watoto wetu, praise the name of the Lord. We give God all the glory. Kwa wasionijua, Baba ameshanitambulisha. Do I need to add anything else? Do I need to add anything else? Kristo ni Bwana. Kristo ni Bwana. It is just by his grace, by his favor, kwamba ninaitwa binti wa huyu Yesu. Kwa hivyo nimefurahi sana kuwa mahali hapa on a special day when the women are launching their ministry. Na ikawa baraka sana kwamba tukapata mtoto Favor to come and be part of this ministry. Wacha Mungu akambariki, akamuinue sana mtoto huyu pamoja na wazazi wake. Nawaletea salamu kutoka Embakasi. Apostle amewasalimia sana sana sana. Pokeeni salamu za wapendwa, wamewasalimia sana. Nami sijatembea peke yangu. Kwa hivyo kama unajua unatoka Embakasi, quickly can you just stand here? Na kwa sababu hatuna muda, we will just wave in the air. Mungekuwa mmefika kitambo. Praise the name of the Lord. Embakasi, mungekuwa mmefika hapa kitambo. So I will just have the chair lady to say something, kuwasalimia tu in less than a minute. Alafu na kiongozi wa vijana, mnakumbuka mavitu? Mnakumbuka mavitu? Walisema hawawachi kina mama. Wanatembea na kina mama, ndio anything ikifanyika wao ni wanachangamka haraka, sio? So hatuna muda wa kuwa introduce wote. So chair lady, just speak something briefly.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Jukins Juliana Mtenyo King'oro. Lakini mkiniita Jukins or Shosh, I just feel at home. Bwana asifiwe. Katika Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana na mfurahini siku zote. Mubarikiwe na hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa majina mimi naitwa Joshua na sisi si wageni. In Ephesians chapter 2 verse 19 nasema you are no longer foreigners, you are citizens together with God's holy people. Amen. So sisi ni wenyeji hapo, tunajua tumefurahia kushiriki na ninyi na mbarikiwe.
Amen. Asante sana. So hao ndio ambao tumetembea nao kutoka Embakasi, na wale ambao walibaki, Apostle alisema baba hawezi kukupea wote, yeye naye pia abaki na wengine. Kwa hivyo watu kama kina Shosh na wengine, Apostle alikatalia akasema hakuna, hawa wenye wako wanatosha. Kwa hivyo na ninajua tutabarikiwa wote. So singependa kuchukua muda mrefu kwa sababu ninataka kumleta our guest speaker, a lady that I love so much, a lady that blesses my life so, so much. Mama ambaye nimemjua kwa miaka mingi sana. A lady that I bless the Lord so much for her life. Na kabla sijamleta, niombe tu ya kwamba tutayarishe mioyo zetu. Tufungue mawazo yetu. Mawazo yetu yawe mahali hapa.
Mayote ambayo unafikiria iwe ni nini, whatever it is, forget all about it and prepare yourself to listen to the word of God. Maana Mungu atatumikia chombo hiki kwa njia isiyo ya kawaida. And I know that this day of 6th November will be a day like no other. Kwa hivyo tutayarishe. And I pray that the Spirit of God will guide one or two people wasitoke mahali hapa bure. Kwa hivyo mko tayari? Mko tayari? And before that, I want to recognize my sister from Mawe Tatu. Asante mama. Thank you so much. Amen. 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 Kwa hivyo, please take your positions, Embakasi, tunapomleta mnenaji wetu. Embakasi ladies, Embakasi women, women of purpose. Women of purpose, we need to begin using that word. Women of purpose, because the Bible says what we speak is what shall be. Praise the name of the Lord.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Israeli uliwavusha,
ukawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo,
ikiwa umependezwa.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
hakika
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba, kweli Na umetutoa
umetutoa mbali ukatushika mkono mahali uliona pekee.
kweli, Mungu, Chini, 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 chini
chini hata watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Tutakusifu,
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Tumeona,
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba, kweli, Na umetutoa,
umetutoa mbali ukatushika mkono mahali uliona pekee.
kweli, Mungu, Chini, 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 chini yao
chini hata watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu, Tutakusifu,
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Baba, kweli, Msalabani ulitufia, ulitupenda,
dhambi zetu ukabeba.
Baraka zako tuliziomba, kweli tumeona.
Hakika unabariki.
Oh, hata vipaji wewe hutoa, umetuwezesha.
Tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi
hata mwisho wa dahari.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Waponye.
Hakuna ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu.
Tuponye.
Hakika wewe ni mwema.
Name of the Lord. Tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiyo chanzo chetu na yeye ndiyo maisha yetu. Kwa hivyo let us be settled as we bring the woman of God. Let us pray. Everlasting Father, Prince of Peace, we come before you this hour, O Jehovah, blessing you and honoring you for your faithfulness and for your love, O Jehovah. Kando na wewe Jehovah hakuna mwingine. Kando na wewe Jehovah hakuna wa kulinganishwa, haufananishwi Jehovah. And so Lord, we give you all the praise, we give you all the honor, we give you all the adoration, for you deserve this, O Jehovah. Sante kutufikisha masaa haya, mfalme wa ajabu. From the start of this day, Jehovah, you have upheld our lives. You have held our lives, Jehovah, and protected us, O King of glory. And so we return all praise to you and all the glory, because you are worthy, O Jehovah. Asante kwa ibada hii, mfalme wa ajabu. Tunapojiandaa kusikia neno lako Ebeneza, naomba tu Roho wako Mtakatifu akatutawale, Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi. Tunakuja kinyume na nguvu zote za giza, nguvu ambazo zitaleta confusion, the spirit of delay and spirit of confusion, we bind you in the name of Jesus Christ, and we raise your banner, King of glory, because you are mighty and holy, O King of glory. And we ask that you lead us, O Jehovah, and direct us, O King of glory, even as we open our hearts to you, O Jehovah, and surrender ourselves before you, O Jehovah, that you may use us for your glory, O Jehovah. And even the word that is coming forth, O Jehovah, may it find a place in our hearts, O Jehovah, kwamba neno hili likaweze kutuneemesha, neno hili likaweze kutuponya Baba. Walioshushika moyo Baba, kupitia kwa neno hili wakapate tumaini. Walio wagonjwa, e Baba, neno lako linatosha, because your word is powerful, O Jehovah, and you are a mighty God, O Jehovah. And so we surrender ourselves before you, O Jehovah. Tunanyenyekea miguuni mwako, e Baba, ili ukachukue nafasi ya kwanza. Take place, O Jehovah. Take charge of this service, O Jehovah. We surrender ourselves, Jehovah. Ikawe ni wewe Baba wa kuabudiwa. We ask that you be the first, O Jehovah. Hata mnenaji mfalme wa ajabu na mkabidhi mikononi mwako. Asante kwa mama huyu. Asante Baba kwa mama huyu. For I know, Jehovah, that you will use her in a way that only you know, O Jehovah. Weka neno katika kinywa chake Baba. Weka neno na si maneno, e Baba, kwamba neno hilo Baba likaweze kutuponya na kutubariki, e Baba. Asante Mtakatifu, because I know you will take charge and you are above all gods, O Jehovah. So Lord, I thank you and I honor you. In Jesus' name we pray. Amen, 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 amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Pungiane hewani. Pungia Yesu, pungia Yesu. Mtu wa mitambo ana misbehave. Ana misbehave huyo. Thank you, thank you. Wanaume kwa nini mmeketi? Na tujasema ni wamama wasimame. Hallelujah. I've just come with my sister. She's called Assumpta. She will just wave. Hallelujah. Mpigie makofi. Yes. And my other sister Doreen, my pastor also, mpungie hewani pia. Asante. Nitawaita. Nitawaita. Just leave here. Bwana Yesu asifiwe. Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako. Baba tunasongea, Baba. Baba tunasongea chini ya miguu yako. Baba tunasongea. Imba ukimaanisha, Baba ninasonga mbele zako.
Kama sio wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote. Nasonga mbele zako nikiwa mdhaifu, nasonga mbele zako nikiwa sistahili. Baba, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako,
Baba, twanyenyekea chini ya miguu yako, tunasongea.
Oh Baba, tunasongea, songea
Baba, tunasongea chini ya miguu yako, Baba, tunasongea.
miguu yako Oh Baba, tunakuinua, tunakuinua
Baba, tunakuinua chini ya miguu yako, Baba, tunakuinua.
Oh Baba, tunasongea,
Baba, tunasongea chini ya miguu yako, Baba, tunasongea.
tunasongea Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, tumaini letu ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua mikono yako juu, mwambie Mungu kitu. Mwambie Mungu, ni wewe pekee katika maisha yangu. Ni wewe Mungu umenionekania siku ya leo. Ni wewe Mungu umenitenda tu mema. Kama sio wewe ningemezwa Bwana. Kama sio wewe kunileta hapa siku ya leo. Kama sio wewe Bwana kuniokoa. Kama sio wewe Bwana kunihurumia tu, ambapo nilikuwa nimepotea na ukaweza kuniona, ukaweza kunitazama Bwana. Nitakase mchana wa leo, unihurumie e Mungu, ukapate kuniinua, ukapate kunisafisha moyo. Tayarisha mawazo yangu, tayarisha kichwa changu, tayarisha moyo wangu, nikasikie neno hili katika jina la Yesu Kristo. Nabomoa kila misingi na nguzo ya giza, kila mfalme ambaye atainuka hapa ambaye sio wewe, na muharibu njia zake katika jina la Yesu Kristo. Weka watoto wako huru, waweke huru Yesu. Fungua masikio yao ya kindani wakasikie kutoka kwako. In Jesus name I pray. Clap for Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Salamia jirani umwambie karibu. Karibu sana, karibu sana. Mwangalie mapua kama inakaa ya nani? Kama yeye ni alisha tujue leo. Bwana asifiwe. Mwambie karibu my sister. Karibu my bro. You are wonderfully made in the eyes of God. Hallelujah. Makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi kwa viti zetu. We can warm them and take them permanently. Uko mgeni siku ya leo, hatukwambii uende. Make that seat permanent in Jesus name. Praise the Lord. Nina furaha siku ya leo, siku ambayo Mungu ameifanya katika maisha yangu, siku ambayo Mungu ameitakasa katika maisha yangu na kunileta Kawangware. Sema Kawangware for Jesus. Kawangware for the Lord. You are victors, not failures in Jesus name. Hallelujah. Mungu akawainue sana, akawabariki. Pokeeni salamu kule mmetoka. Nimetumwa na Bishop James Jahawe kutoka kwa kanisa ya JCC, Jesus Centered Church, Umoja. Praise the Lord. Tuko katikati ya Yesu. We are centered by Jesus. Usipozungukwa na uwepo wa Mungu, ujue umepotea. Anytime unagongwa. Ambia jirani, zungukwa na Yesu. Zungukwa, zungukwa, zungukwa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Fungua Biblia yako siku ya leo katika kitabu ya Methali 31. Niko na wale tutasoma na wao. Sumta. Dori. Fungua Biblia yako kama uko na Kijaluo, kama uko na Kiluhya, fungua ili uweze kuelewa lugha gani iko ndani. Proverbs 31 from 1 to 26.
Praise God. As I read the Word of God, I want you to remember that the Word of God is living and sharper than any double-edged sword. I know you've read some Proverbs 31 before, but just assume that you've never heard of it and today you are hearing it for the first time. You've walked in like a tree with so many branches, but as you'll go out, you'll have been pruned and you'll go back out as a child of God, sharper than you came in. Bwana asifiwe. The sayings of King Lemuel contain this message, which his mother taught him. O my son, O son of my womb, O son of my vows, do not waste your strength on women, on those who ruin kings. It is not for kings, O Lemuel, to guzzle wine. Rulers should not crave alcohol, for if they drink, they may forget the law and not give justice to the oppressed. Alcohol is for the dying, and wine is for those in bitter distress. Let them drink to forget their poverty and remember their troubles no more. Speak up for those who cannot speak for themselves. Ensure justice for those being crushed. Yes, speak up for the poor and helpless, and see that they get justice. Who can find a virtuous and capable wife? She is more precious than rubies. Her husband can trust her, and she will greatly enrich his life. She brings him good, not harm, all the days of her life. She finds wool and flax, and busily spins it. She's like a merchant ship, bringing her food from afar. She gets up before dawn to prepare breakfast for her household and plan the day's work for her servant girls. She goes to inspect the field and buy it. With her earnings, she plants a vineyard. She is energetic and strong, a hard worker. She makes sure her dealings are profitable. Her lamp burns late into the night. Her hands are busy spinning thread, her fingers twisting fiber. She extends her helping hand to the poor and opens her arms to the needy. She has no fear of winter for her household, for everyone has warm clothes. She makes her own bed sheets. She dresses in fine linen and purple gowns. Her husband is well known at the city gates, where he sits the other civic leaders. She makes belted linen garments and sashes to sell them to the merchants. She is clothed with strength and dignity. Verse 26. And she laughs without the fear of the future. When she speaks, her words are wise, and she gives instructions with kindness. Amen.
Nitasoma kwa Kiswahili kuanzia mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha majirani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitini, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na marikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaasha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hupitia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusota, na mikono yake hushika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yao. Hawahofii theluji watu wa nyumbani kwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza.
Huwapa wafanyi biashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Amen.
Heavenly Father, in the name of Jesus, just want to honor you this afternoon and praise your holy name. Wonderful Savior, mighty warrior, the unchangeable God, King of all glory, that we bless your holy name this afternoon. This is Kisima Church, kanisa ambalo halitanyauka na kukauka.
Ndio Yesu.
Watu wamekuja kukunywa hapa, na hiki kisima hajinyauki na kukauka katika jina la Yesu.
Ndio Yesu. Yes, Lord.
Neno hili liwe maji na mfereji mzuri, likaweze kuwet the ground of your children, wet the hearts, Almighty King of glory.
Ndio Baba. For your glory, Lord. Oh yes.
Open their inner eyes of understanding that they may listen to your word.
Open our hearts, Lord. Oh yes, Jehovah.
Neno ambalo litawakemea, neno ambalo linapatia upendo, neno ambalo litawabariki.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu.
Nafunga kila nguvu za giza katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.
Pepo wa kuondoa mawazo hapa na kupeleka jikoni nyumbani, na haribu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Leta urejesho kwa watu wako katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Ndio Yesu. Amen.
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 Clap for Jesus. Hallelujah. Inabidi kusoma maandiko kwamba wakati ambapo neno linaanza kufundishwa unalielewa kwa njia iliyo kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru nikisimama hapa kwa niaba ya Bishop wa kanisa hili Jackson Munialo. Asante Bishop kwa kunipatia bedroom yako. Praise the Lord. Wachungaji wengi hawapendi kuita mtu ambaye hawajawahi sikia na kuelewa na kumuona kukaa katika nyumba yao. Lakini huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, aliweza kusema njoo. Nami nasema asante, Mungu akubariki Bishop. Neema ya Bwana ikikutilie. Kanisa hili mtajaa kwa jina la Yesu. Mtaona mema ya nje. Praise the Lord. Muwe na uvumilivu tu. Nyakati zinakuwa ngumu, nyakati zinakuwa sio za kuelewa, lakini unapoweka Yesu mbele yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Theme yetu ya siku ya leo ni Woman of Purpose, and the women of purpose are here. Let me hear the shangwes of the women of purpose. Hallelujah. Wamama wenye nguvu, mama wa ujasiri, mama wa maono is the woman of purpose. Praise the Lord. Mtu wa maono anaona mbele. Mtu ambaye kila wakati anataka kuona utofauti katika maisha yake. Ndio mtu ameitwa the woman of purpose. Anataka matarajio mazuri, anataka performance in whatever she does. Hata akiogesha mtoto, akimpanguza makamasi, anataka aone kizuri. Praise the Lord. Mzee akitoka kwa nyumba, akitoka anaangalia hivi vindevu vidogo vimemea hapa, viko na manyoo ama havina, na anampanguza, hebu njoo, njoo nikuondolee. She is a woman of performance. Praise the Lord. Mipango yake ni ya kipekee. Huwezi mlinganisho na mama ploti, kwa maana mama ploti hajaokoka. Praise Jesus. Siku ya leo nataka ujielewe kabisa na ukae pale. Ambia mwenzako kaa ngangari. Praise the Lord. Tumesoma maandiko Proverbs 31 kuanzia verses 1. Tunaona mama ya Solomon akifundisha kijana huyu, kijana wa kipekee, akimwambia, kijana yangu wewe kuna siku moja utafanya kazi na watu wakubwa, unaweza chaguliwa hata kuwa mtu mkubwa. Nataka haya mafundisho yaingie katika kinywa chako. Wewe kama mama unafundisha nini watoto? Nilikuwa naishi kwa plot siku moja, mtoto wangu akapiga mtoto mwingine. Huyo mama akamwambia, unalia nini? Dhigoe, dhigoe, yani enda umrudishie. Bwana asifiwe. Unaambia mtoto wako aende arudishe hiyo kofi. Ni mama wa Solomon alifundisha Sulemani maneno na akamuweka wakfu mbele ya Mungu. Ndiposa siku moja Solomon alikuwa amelala. Mungu akamzungumzia, akamwambia, Sulemani, nimeona moyo wako, ungependa nikupatie nini? Chagua chochote katika ulimwengu huu nitakupatia na nitakufanya mfalme. Haleluya. Solomon akasema, mimi ninataka hekima, hekima ya kutatua mambo ambayo wengine hawawezi.
Ndiposa Mungu akampatia hekima. Lilikuwa jambo ngumu, lakini akampatia wisdom and understanding that no any other man was given that. Na Mungu akamwambia, kwa sababu umechagua mambo ngumu, nitakuzidishia vyote. Praise the Lord. Uko hapa, Mungu anasema kwa sababu umechagua kukaa hapa na kusikia neno la Mungu, atakuzidishia. Kapo la unga lako halitapunguka, chupa ya mafuta yako haitapunguka. Wengine wakilia njaa, we utasimama na kusema Mungu ananipigania katika jina la Yesu. Praise the Lord. Kama mama unaweza chochea hali, unaweza fanya watoto wako wasome waende university. Kwani kuna tu wale wamewekwa rubber stamp ati hawa ni ndio material university, huyu ni material Kenya High. Kwani wewe sio una rubber stamp ya Mungu? Unaweza chochea hali kama mama ya Sulemani. Tunaona Sulemani alikuwa mfalme mkubwa, akaletewa kesi kutatua. Wamama wawili wanadai mtoto mmoja. Watu wasomi, malawyers wakashindwa, majaji wakina Martha Koome wakashindwa. Wakaletea Sulemani kijana, akasema leteni panga tukatakate huyu mtoto, kila mtu achukue sehemu yake. Mama mwenye mtoto akasema mpatie basi alee tu, mpatie alee. Sulemani akasema mwenye amesema ndio tukate vipande, huyu ndio mwizi. Kiambia jirani yako wewe ni mwizi. Aha. Sulemani akasema chukua mtoto patia huyu amemhurumia, ndio mama yake. Biblia inasema watu walishangaa katika mji huo jinsi Sulemani alikuwa na akili ya kipekee. Haleluya. Watoto wako watakuwa na akili ya kipekee, watashinda vyote kwa kadrasa. Hawatakuwa mikia wala watakuwa mikia, watakuwa vichwa katika jina la Yesu Kristo. Mama yake akamwambia, keep these words my son, they shall be life unto your soul and grace unto your neck. Praise the Lord. Tunaona watoto wetu wamepotea, wameenda kwa misingi ambayo sio yetu, wameenda wanavuta vitu. Mtoto anaingia kwa nyumba amechangamka tu, unashindwa, baba umechangamka aje leo? Anakuambia hapana, nikuosheko vyombo. Yaani unashindwa, mtoto amechangamka hata anataka kuosha vyombo leo. Kumbe nao shange anakula, unapata vyombo vimejaa kwa sink, lakini macho imechangamka tu, naogopi kukuangalia kwa uso. Wewe kijana umemeza nini? Bwana asifiwe. Mama ya Solomon akamwambia, keep these words my son, keep them, keep them. Praise the Lord. Usichoke kufundisha mtoto wako mama, mrekebishe hata kama ni kiboko, lakini upige with wisdom. Praise the Lord. Pigia Yesu makofi. A woman of purpose. A woman of purpose anakuanga na kalamu na karatasi. Now we want to enter into points. And let me see a woman of purpose with a biro and a book. A woman of purpose. She does not fear. A woman of purpose ameimba hapa. Tukasikia tu yani kajasho kengine kanapitanga hapa, shurr, unakasikia hapa. Unakasikia hapa chini. That is a woman of purpose. Haogopi. Anasema yani se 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 se. Bwana asifiwe. Unasikia kama umeingia mgonjwa, unasikia tu. Bwana asifiwe. A woman of purpose, the singer, inua mkono. Pigia huyu msichana makofi. Hallelujah. Mungu akutie mafuta mapya in Jesus name. Number one, a woman of purpose. God rules her heart. Hallelujah. Wakati Mungu ana rule moyo wako, ni kama umepakwa Blue Band, ni kama umepakwa ice cream, ni kama umepakwa mafuta mazuri. God rules her heart. May God enlarge your hearts today in Jesus name. Wamama ambayo mko hapa, wacha Mungu apanue mioyo zetu. That is the weakest area. Kama moyo wako ni ndogo, hauwezi hata kwa ndoa. Kilio cha mama wa mama ambaye ameinuka juu, a woman of purpose, ni Mungu adili na roho yake. Praise the Lord. Kwa maana mzee anaweza kuwa na wewe mpaka asubuhi, lakini hajui moyo, hajui huyu mama ananiwazia nini. A heart that is ruled by God is full of love. Bwana asifiwe. Imejaa upendo, upendo kwa kanisa, upendo kwa watoto na hata majirani. Akikosewa yeye hataonyeshi kitu.
Praise the Lord. A heart that is ruled by God, an enlarged heart that has hope. Has hope. Mama atasema hata kama nimelala njaa, Mungu anitiaye nguvu atanishughulikia. Praise the Lord. That is a heart of a woman of purpose, that it is enlarged. It can accommodate njaa. Wakati mateso yanakuja kwa nyumba, wakati heat yani joto imejaajaa, ana cool down. Anasema there is hope for a tree that is cut. Itajibuka tena in Jesus' name. Bwana asifiwe. A woman of God, a woman of purpose obeys God. Hallelujah. A heart that obeys God, an enlarged heart. And we see that in the book of Psalms, in the book of Jeremiah 17:10, Mungu anasema, Jeremiah akasema, mimi Bwana nauchunguza moyo. Hakuna yeyote anayechunguza moyo, ni Mungu peke yake. Mungu anachunguza moyo wa mwanadamu. Kwa maana mama aliye na roho ndogo ana rat kwa kona, ameficha kwa kona, mzee ajui. Ndani ya moyo mzee ajui, ameficha, anangoja kuchokozwa akunywe. Ushindwe katika jina la Yesu. Mama wa roho ndogo ana left. Leo mimi nime left. Amefunga paka mwiko na kifagio. Una left unaenda wapi? Shindwe katika jina la Yesu. Hey. Mama wa roho ndogo ana left kanisa. Kanisa ila wajue kuhubiri. So hubiri basi. Mama wa roho ndogo ana left hata vyama, anabaki bure. Utaenda wapi? Unakaa kwa mkuru peke yako. Ingia kwa wenzako. Wacha roho ndogo. Ambia mwenzako wacha roho ndogo. In Jesus name. Hujakomaa bado wewe. Mwambie hujakomaa. Ana left church, una left church. Uende wapi? Kule unaenda tena una left. Nime leftiko, nime leftiko. So Bwana asifiwe. The really you is inside. Ambia mwenzako the really you is inside. And the fake of you is outside. Hallelujah. Kwa maana nje umeremeta. Kwa maana nje wewe una smile, but the really you is inside. Bwana asifiwe. Hallelujah. There is another woman who left the husband. Kijana wa mwenyewe anang'ang'ananga tu kwa mijengo, saa zingine anakosa. Hata juzi alilipwa shilingi 500 kwa mjengo. Akaingia buchara akachukua shilingi 100 akanunua kanyama na sukuma ya 50 bob. Today wacha nichangamshe tu tuende tuchanganye na tukunywe kasupu. Huyu mzee anang'ang'ana kijana wa mwenyewe. Mama badala ya kutafuta cha kufanya anang'edia kwa plot na mshene. Kijana huyu akaanza kupita kwa vichochoro. Akasema acha ninunue unga kilo 1. Akanunua akaweka kwa kapepa baka shilingi 10. Saida alikuwa anaenda. Vijana wengine wale wanajua kuwekea watu masimu, wanajua kuweka unga, wanajua kuwekea watu pesa. Wakakuja wakamwambia, Shub, uko na pesa ngapi? Nimebaki tuna shilingi 300 na nimefanya mjengo, bibi yangu ataniua. Bibi yangu ataniua, msichukue. Akasema kwenda hata uko na hii peke yako, leta na uende. So when he came back to the house, the wife was waiting. Umeleta nini? Wameninyang'anya pale. We ni mwanamke unanyang'anywa. We ni mwanamke. So the woman was discouraged. He was discouraged. Na akakuwa chini. Mwanamke cannot support her. Na hataki kusikia. Yeye amengoja ugali na nyama ya so moja imeenda. Moyo ulionenepa utasema mimi ni mshindi. Hata kama wamechukua, kesho tutapata tena. Kwa sababu mateso ni ya muda tu. Say, I'm a child of a king. I'm a child of a beloved father. He is my provision in Jesus' name. May you overcome whatever you are going through in Jesus' name. Hallelujah. Psalms 147 verses 3. Zaburi 147 mstari wa 3. Mungu peke yake huwaponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Siku ya leo nimekuja na ujumbe huu Yesu Kristo ndiye mganga peke yake. Akugange roho yako siku ya leo. Akufinyange roho yako siku ya leo. Mungu akasema na Maritha, Maritha, kwa nini unahangaika tu? Maritha amekuja, amewapata wanaongea na Mariamu. Akasema, wachilia dada yangu anisaidie jikoni, anisaidie kufua nguo, vyombo ni chafu. Yesu Kristo akamwambia Maritha, kwa nini unahangaika na mahangaiko ya dunia hii? Huyu Mariamu katika Luka chapter 10 verse 41, huyu Mariamu amechagua fungo lililo bora na litaondolewa. Fungo ambalo umechagua kwa sababu ya kumtumia Mungu halitaondolewa kwa jina la Yesu. Mahangaiko ni ya nini? Mwimbaji akaimba akasema, mahangaiko na mahangaiko zimewafanya hawa mama, mahangaiko na shughuli zimewafanya kumusahau. Anahangaika tu, pesa ya chama nitatoa wapi? Anahangaika tu, mwingine amefurahi omena. Anahangaika tu, amenunua bling bling. Amehangaika tu, mwingine ameongeza mattress. Unahangaika nini? Praise the Lord. Wacha kuhangaika wewe. Usihangaike. Mahangaiko si ya kwako kila siku. Sema, Bwana Yesu, panua moyo wangu ili nikuamini siku zote, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Naomba siku ya leo Mungu ambaye amejaa neema ajae ndani ya moyo wa kina mama siku ya leo. Neema ikakuongoze tu. Mungu anenepeshe moyo wako ili mambo yanapokuja you accommodate them in Jesus name. Ana akaomba wakati alikuwa amechekelewa, ameteseka, yeye ni tasa hapati mtoto. Wakati alipata mtoto akasema nini? Katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1, moyo wangu wamshangilia Bwana tu. Haleluya. Katika mateso moyo wangu wamshangilia Mungu. Katika njaa moyo wangu wamshangilia Mungu. Katika magonjwa moyo wangu wamshangilia Mungu. Mama yuko hapa, wacha iwe kilio chako. Wacha iwe kilio chako siku ya leo. Kwa maana moyo unaokubali kukemewa ni moyo ambao umenenepa. Moyo ambao umekubali kusamehe ni moyo ambao umenena na neno la Mungu. Moyo ambao umekubali kupenda tu ni moyo ambao umenoneshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unone kwa jina la Yesu. Read the word of God that it may soak your heart. Neno la Mungu linapokujaa wewe umepanuka kwa jina la Yesu. Usichukue Biblia Jumapili tu, chukua Jumatatu, chukua Jumanne, Jumatano, tafuta ushirika na kuhubiri neno la Mungu. Praise the Lord. The more word of God you Lord in your heart, the more less problems you will find in Jesus' name. Have a heart of gratitude. Kuwa na roho wa kupenda tu na kusamehe. Kuwa na roho wa kusema asante. God is your secret rewarder. Whatever you do, he sees. Whatever problem you go through, he knows in Jesus' name. Hallelujah. A woman of purpose. She is so industrious. Anafanya kazi kama marekebo. She is not pushed or reminded. Anajitolea kufanya ya Mungu. Because her heart is enlarged. May God enlarge your heart today in Jesus' name. Mama, mnapopanuka roho hii, hautasengenyana. Unapopanuka roho hii, hautakuwa na kiwaru. Mwingine amenunuliwa flat screen, wewe uko na mgongo. Uko na ile TV inaitwa kinundu. Sasa unashinda ukinak bwana yako, mbona hao wako na flat screen, mimi yangu iko na nundu, hata ukuta imeikataa. Bwana asifiwe. Wacha tuwe watu wa kuwa na asante, watu wa kushukuru kwa vyovyote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Another point of a woman of purpose, She speaks with wisdom. Hallelujah. She speaks with, a woman of purpose speaks with. Naona mtu akilala hapo nyuma. Kwa hivyo yeye ni perepere ria. Eh? A woman of purpose speaks with wisdom. She opens her mouth with wisdom. And in her tongue is the law of kindness. Hallelujah. She speaks good words. Mambo mazuri, mambo yanapaka mzee Blue Band. Mambo mazuri, mambo watoto wanataka tu kusikia mami. Hawararuki na maneno na kusema toka hapa. Enda upararie huko kama baba yako. Eh? You should wish not to pass her. Hallelujah. That she makes you fall in love with God. Because all the time you go next to her, anakuambia neno la Mungu tamu tamu. Anakupatia ushuhuda kali kali. Mimi Mungu mahali amenitoa tu wakati nilikuwa na sinyende. Mungu akanyorosha miguu ikarudi straight. Hey, na saa hiyo wewe umelemewa tu unaona ukai. Anakuambia Mungu alinyorosha hii mgongo. Nilikuwa ninatembea unconfused woman. Ni mwanamke ambaye anafanya you fall in love with your God. Bwana asifiwe. That is a woman that God rules her life. She speaks with wisdom. Ulimi safi ni muti wa uzima. Proverbs 15 verses 4. Ulimi safi ni muti wa uzima. Muti wa uzima, hata ndege wanafurahia. They are accommodated there. Hawana wasiwasi nani atawakula. Ulimi safi ni muti wa uzima. Muti wa uzima unaleta kivuli mzuri na manukato. Ukiwa kivuli katika nyumba, mzee hawezi enda nje kucheza pila. Hawezi enda nje. In the book of Proverbs imesema ya kwamba mzee wake anaenda nje kukaa na wazee wengine. Hata wazee wengine wanamuadmire tu. And he's not even ashamed kwenda kucheza pool. And he has been given hata clothes. Bwana asifiwe. Ulimi ni kama mti wa uzima. Mzima kwa watoto wake, uzima kwa mume wake. Praise the Lord. Na ujue maneno mabaya huleta kifo kwa nyumba. Maneno mabaya hubomoa familia. We uliolewa katika familia na umebomoa, umesambaratisha yote. Mimi utu tushemeji hatunipendi. Hatukupendi kwa nini wewe? Mother-in-law anipendi. Hakupendi kwa nini? As a woman of purpose, check the areas of your weaknesses. Check that weakness in you. Ndio upendwe na wale unataka wakupende. But if you are a woman of purpose, penda wote. Ndio wataona hapa hata kama tunamsema, she is a woman of purpose in Jesus' name. Bwana asifiwe. Speak words that bring peace in the family. Ulipata nyumba hawajui Mungu, leta wao pamoja. Waambie hata kama mnipendi, kujeni tufanye ushirika jioni ya leo. Tumwabudu Mungu, tuombe ndio twende tulale. Watasema haya, huyu naye tumeletewa pastor kwa boma hii. Kwa maana you are seeking for peace. Bwana asifiwe. Proverbs 12 verses 18b. The tongue of the wise is healthy. The tongue of the wise is healthy. Ulimi wa mtu ambaye ana akili ni afya. Afya kwa watoto wake, afya kwa majirani, afya kwa wazee wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaume wanapenda kutulia sana. Unaona venye wametulia na tai? Umeona venye wametulia? Na wengine the wifi are here. Lakini wametulia. And that is the way they are in the house. Hawapendi kuchokozwa. Akiingia atafute remote, anakaa kwa kona tu. Jipigieni makofi. Haleluya. Mwanaume akikaa kwa nyumba anatulia. Unasikianga mzee wangu hata aongeangi. Anaona hata kitu kibaya kwa house girl na aongei. Unataka mwambie nini? Alafu utakuja kupiga kelele, kwa nini unamuongeleshanga huyu? Kwani umemtamani? Wanaume wanatulia. Praise the Lord. Mwanaume anatulia tu na remote, anangoja kuwatch boli. Haleluya. Wakati boli iko tu hivi, anatulia, anangoja ya bao. Bwana asifiwe. Na ndio utasikia sauti yake. Unashinda huyu jamaa alikuwa kwa hii nyumba. Kwa sababu yeye anangojea wakati wa goli.
Anangojanga wakati wa kupiga bao, kwa sababu yeye ni mpigaji bao. Amen. Hallelujah. Tumeona? Na akipiga bao halengi kando. Hallelujah. Pigia wazee makofi. Sasa sikia, mama amempata ati amepiga bao. Anamwambia sasa kuja na sisi tucheze Publican, Publican number 28. He, nani alicheza hiyo kamba? Hallelujah. Haya, Publican, Publican. Aiwa. Hallelujah. And when you went under break, umemwambia break. Eh? Ukishaambia baba under break, anajikunja. Mzee amejikunja. Ameambiwa ati no, I stay under. Mzee amejikunja. Afanye nini? It is a time kama ameshajikunja, mwambie mzee, simama tena, hautaanguka tena. Si kumaanisha uende under break. Nataka usimame tena. Kesho ni siku utainuka tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na unajua wajui kuruka. But no. Under break. Oh, na wewe umekazana tu, umefunga kamba kwa kiti. Adino, adino, apeleka pale, badino, I step. Alafu kesho umeenda kwa chama. Umeenda kwa chama ya wamama pale. Mzee wangu amefeili. Mzee wangu alifeilingi. Alifeilingi wapi? Sema ukweli. Si ulimwambia kwa Publican under break. Na wenye uliweka under break, uli expect nini? Kama amefail, mshukuru, muinue tena, encourage him, mwambie failure is not permanent. Amen, mpatie supu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hata kama amefail, mwambie you will rise again. Na utakuwa kama betri ile inasema never say die. Hallelujah. Pigia wazee makofi. Be a woman who can be trusted with her words. A woman who can be trusted with her words. Speak good words to your children. Be a good example hata kwa jamii. Bwana asifiwe. Your mouth should learn to say sorry. Kwa maana Anna akasema katika Samueli sura ya 2 mstari wa kwanza, and Anna prayed and said, my mouth is enlarged over my enemies because I rejoice in my salvation. Praise the Lord. Hallelujah. Mdomo wako upanuke kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwa sababu ya kufurahia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi makubwa kwa hiyo point. Kuna mtu hapa na apigangi makofi. Wacha waru. Mwambie wacha kiwaru. Ama wewe ndio unacheza under break. Kuna mtu point ikimfinya nyamaza. Hataki, kumbe yeye ndiye Publican. Hallelujah. Praise the Lord. A woman of purpose is a giver. Hallelujah. She first gives herself to the husband. Wewe huwezi kuja kutuimbia hapa na unaruka sana na mzee amekaa kwa nyumba amehuzunika. Anakuja hapa akitoa testimony, umefurahia leo mzee amekuja church yake. Anasema ni wakati wa ushuhuda. Nani ako na ushuhuda? Unashtukia mzee ameingia na hakujangi church. Sasa anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata huko kwangu nimechoka. Mimi ndio baba ya Mary. Mimi ndio bwana ya Mary. Leo amenichapa na suruali kwa kichwa. Mimi hata nyumbani sirudi, mnisaidie pastor. Na wewe umeruka. Umeruka mpaka unapasua paa. Bwana asifiwe. Jipeane kwa mume wako kwanza, ndio ukuje uturukie hapa.
Praise the Lord. Jipeane kwa mume wako kwanza, ndio ukuja uturukie hapa, sio tu kwenda tu. Na huko nyumbani umekaa aje? Eh? Alafu mzee ameenda kazini na hukujipeana. Eh? Sikia, na ameenda kazini. Sasa ndio huyo mwana nyanya ako kwa choo. Umeona hawa? Sasa ako kwa bedroom na ameweka volume. Mwana nyanya. Bishop, haya. Bishop, umesikia? Wanajua hiyo wimbo. Ah, hallelujah. Eh. Omwana isupu. Eh. Na anakatika peke yake, ameangalia ukuta. Ana imagine ukuta ndio mzee. Anakuja tu. Eh? Alafu anakuja anaanza kukumbuka. Tulikuwa tunaimbia Raila aje. Lero, lero ni lero. Eh? Wakati mzee anaingia tu hivi. Umeleta nini? Umeleta nini? Innocent woman. Hiyo sio woman of purpose. Jipeane the way you are. Na Biblia imesema katika kitabu ya Efeso, submit to your husbands. Hallelujah. Mimi nikijua unaimbanga hapa na venye umecheza vizuri na ufanyangi hivyo, I disqualify you. From today, the women of purpose, you shall overcome. Hallelujah. Ambia huyo mzee kama ni wako nitadu. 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 Hallelujah. And something funny, hawa wazee wetu hawakuangi hapa. Na siku ile watakuja waone venye unafanyanga. Atashangaa sana. Watashangaa. Huyu ni my wifi. Huyu ndio wifi. Amejaa bundles. Heya. Hallelujah. Give yourself as a living sacrifice to the service of God. Praise the Lord. In the book of Romans chapter 12 verses 1, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kupendeza Mungu. Kanisani ipeeni miili yenu kama dhabihu iliyo takatifu. Bwana asifiwe. Sio ati umevaa slit imefika Tanzania hapa. Kaslit kamefika. Sasa unaona bishop anaimba alafu anajifanya anaimba hivi. Ameangalia huko. Ni kwa sababu slit yako imeenda mbaya. Eh? Biblia imesema nini? Romans chapter 12 verses 1. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kupendeza. Pendeza katika nyumba ya Bwana. Hata kama unavaa vazi, tazama uone ili vazi nitaenda kuumiza mtu mahali ama hapana. Bwana asifiwe. We don't need to tell the women of purpose how to dress. We don't need to tell you how to keep yourself. If you are a woman of purpose, know how to dress. If you are a woman of purpose, know how to cook for your husband. If you are a woman of purpose, jua venye unafua shati. Praise the Lord. Sio umechukua brush unafulia mzee, anarudi kola imeraruka. Anapeleka kwa fundi, pindua hii kola. Huku bado iko hai lakini kola tu ndio mbaya. Eh? Na mama hataki kusugua vizuri. Anatumia brush shati. Na venye unga ni 200 bob. Sasa unataka tena aipeleke kwa shati? Kuwa take your time tufue hiyo mashati vizuri. Kama hana hiyo shati, umeona hata amepindua kala, we enda na hiyo 100 bob utapata shati pale. Mnunulie, mwambie jioni surprise. Surprise. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Build A godly character in yourself. A godly character, which means you will lead intercessory in the church. Wamama wako kwa mstari wa mbele. They lead intercessory. Wakati wa asubuhi kanisa linafunguliwa, mama ako pale, amechukua microphone. Leo ni siku ya Jumapili, njooni kwa ibada. Ibada muone Mungu siku ya leo. Naita wagonjwa wote wakuje wapokee uponyaji kwa jina la Yesu. A woman of purpose, she is an intercessor. Praise the Lord. Ameingia na intercede. Siku ya Wednesday wanaenda ushirika. Ameamuka na kona majina list ya ushirika. Anasema nani Flora, tunaenda ushirika leo kwa Dora. Hebu tunaenda ama uendi? Ningojee hapo naenda. Umepigia mwingine. Wacha kukuja kanisani kuitisha airtime. Use your own airtime and God will bless you. Amen. A woman of purpose. She's there teaching the word of God. Wamama wadogo nimewaona hapo bado wananyonyesha. Wanakuja wanapata umekaa hapa. You teach them the word of God. Teach them to love their husbands. Teach them how to dress well. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako wacha mshene siku ya Jumatano. Wacha mshene, enda kwa fellowship. A woman of purpose is a giver. Ukiangalia list ya tithers, she is number 1. She tithes. Bwana asifiwe. A woman of purpose ana tithe. Anasema siku ya leo nataka kumjaribu Mungu. Mungu alisema tumejaribu. I want to try my God. And once you try your God, and I release blessings upon your life. Praise the Lord. Mzee wako kama hajaokoka na hapendi kanisa, anakupatianga 100 kila siku ununue unga. Chukua shilingi 10 unaficha. Chukua shilingi ngapi unaficha. And then one day God will touch him. Atamtoa pale kwa chang'aa. Atamtoa kwa pool. Atamtoa kwa bangi. Bwana asifiwe. Mama of purpose, jipigie makofi. Support the work of God as a woman of purpose. Support. Kwa nini unangoja kusukumwa? Support. Unawacha mchungaji amekaa hapa tu anang'edhia njaa because the wife is not there. Mpaka bishop anasema wacha niende kwa mama kanisa nijifanye tu nimekuja kumuona kumuombea ndio anipikie kwa chakula. So bishop amekuja hivi hivi na umemuona kwa mbali, umejiadjust kwa nyumba, umeadjust the confusion, umetengeneza, umeficha chini ya kitanda, umejitengeneza karibu karibu mchungaji. Sasa mchungaji amekuja ameomba maombi marefu, ameomba marefu kwa sababu ya njaa, ili tu yani usikie. But bishop hata mpige story, nothing, nothing. Asema bishop, nilikuwa naenda sokoni, si tutaonana tu basi. Support the work of God so that you may be blessed. Praise the Lord. Support your pastor. Ukiona shati leo amekuja nalo ni mbaya, wacha kwenda kusengenya bibi yake. Go and get a zawadi. Go and get a zawadi. Nimemuona anavaanga kiatu ya 7,000. Hallelujah. Your bishop is rich. Pigie makofi. Sio uende Isili umchukulie 250. Hii yake ni 7K. Praise the Lord. Unaona hata mlikuwa mjaona na alikuwa na dance hapa. Mimi nilimuwatch kitambo. Hallelujah. When you have a rich servant of God, you are lucky. Akiitisha tu hata msaada, msiwe watu wa kuwa wagumu. Msiwe mioyo yenu migumu. There used to be an old woman who was in the church kama mimi. Unaomba, una fast 3 days hujakula. Bwana asifiwe. Anaomba huyu mchungaji, kwani ako na tabia gani? Mara leo amekuja kanisa, mara tumesikia kesi fulani. Huyu mama, she used to pray and intercede. Anaambia Mungu, Mungu usifunge hiyo kanisa. Niko hapa. Labda kama nitakufa ndio ufunge. And she could pray and she could call other women to intercede for the pastor. And you see, to be called a pastor or a bishop, he needs intercessors. Wamama ni wale wanaweza angusha ama wainue. Wanaangusha kanisa completely. And that's why they are called pillars of the church. And when this pillar is down, the church is down. So this woman used to pray day and night na angeenda kesha. Wakati mmoja huyu mama akafariki.
Wakaenda kwa bishop wakamwambia, huyu mama alikuwa anakaa pale alikufa. Akamwambia deacon, go and bury her. I have no time. Deacon akaenda na mama kanisa wale walikuwa wanacheza hapa, wakaenda wakafanya ibada ndogo wakanini. After 1 month kanisa watu hakuna. Kanisa ni mmoja tu. Pastor anashangaa what is happening here. Akaenda kwa maombi sasa. Sasa amepata nafasi ya kufunga na kuomba. Mungu akamwambia kwa ndoto, unakumbuka yule shosho alikufa na alikuwa mshirika wako? Wakati alikufa ulienda kumzika ama hapana? Akakumbuka yenyewe nilituma deacon kwa sababu nilikuwa nimeenda kutembelea mama fulani. Mungu akamwambia huyo mama ndiye alikuwa anafanya anashikilia huduma. Na wakati hayuko, there is nobody in the church, even amongst the women, to intercede for you. Women of purpose, intercede for the pastor. Praise the Lord. Intercede for the church. Intercede for the children. Intercede for the wife. Bwana asifiwe. Hata hao ni wanadamu huanguka. Mwingine alikuwa ananiambia, mama, kama unaniona hivi, huyu mchungaji unaona, tukishafika kwa nyumba yeye si pastor, ananislapingi. Eh? So we need to pray that God may give him wisdom and understanding. God may not let the devil to take his mind. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Woman, you are a pillar of the church. Know your position in the service of God. Usikuje tu hapa kuraruka na mdansi na dance na dance, lakini haujui position yako. Bwana asifiwe sana. A woman of purpose is a giver. Hallelujah. If you are giving and you are not been giving, know that from today, when you give, God blesses you. When you give, God defends your children. When you give, God defends your husband. Your husband who is struggling and he has no job, God will open ways for him because he has seen your heart as a woman of purpose. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mmeboeka. Namalizia sasa. Namalizia. Wazee naona wameanza kusinzia kwa maana sijaguza mahali pao. Eh? Wazee mpo? Hallelujah. Mimi wakati niliolewa kule niliolewanga kule, yani kule. Eh? Nikapata watu huko ni weusi ti. Eh? Ti. Wasichana ti. Yaani unaonanga ile ifiro. Sasa wakaanza kusema, Alex arere msungu. Hey, Alex ameleta kamzungu. Nilikuwanga navaa ka mini skirt. Yani kama wembe kalikuanga kidogo kamenona kidogo. Saa hii kalienda flat. Sasa wanasema ameleta mwangaza kwetu. Sasa hata sisi tunang'arako. Bwana asifiwe. Nikaanza kujisikiako, si ndio? It reaches a time mwanamke ajielewi. Lazima mtu akwambie. Si ndio? Hata mzee anatakana akwambie siku nyingine na wewe ni kasupu. Sio tu siku ile alikuwa anakuserera ndiye anakuambia. Bwana asifiwe. Kuna siku amuka akwambia ulikuanga mrembo, my sister, my dear wifi, my babe. Ulikuanga msupu na hata bado uko tu. Ingawa karingo kamechapa hapa, but you are still smart. Praise the Lord. Another point, a woman of purpose loves herself. We unangojanga nani akupende? Huyo mjamaa alikupenda siku ile alikuwa anakutongoza pale kwa miwa kando. Lakini saa hii hawezi. Kwambia saa ile utajifanyako siku moja. Ati sasa umesahau kusema Baba Philip. Unasema John, John, nini? Nini? Kwani siunga iko nilileta jana? Sikutaka kuambia hivyo. Utarudi saa ngapi? We leo kichwa yako ni mzuri kweli. Nasikia venye wanasema. Unajua Pastor Doreen was used to be my boss. Na kunijuanga. Amenijua wakati wa neno. Na ninasema hallelujah. Sasa ukienda kwa ofisi ya Doreen, anatembeanga tu kata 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 kata. Sasa unamuuliza na unaenda wapi? Ati oh, si ni hapa tu kununua chips. Na si uende pole pole. Hapana.
A woman of formula. Hallelujah. And then I could go to the office of my sister Sumta. Naye ni manager wa kuuza magari. Naye ukiingia huko tayari amekuacha. Kata, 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 kata. Asu nilikuwa nataka tuombe. Just wait. Women with formula. Ambia mwenzako, be a formulated woman. Don't be uncoyanable. In Jesus' name. Ukikaa uncoyanable, huyu mzee, huyu ataenda kwa maformulas. Pale anapata mathematics. Na wewe umekaa kwa chemistry. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Jipende mwenyewe mama. Proverbs 31 verses 18. Huyu mama anatembea na formula, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hallelujah. An industrious woman loves herself. She's competitive. She competes. Hataki kushindwa. Bwana asifiwe. She does things diligently. Bwana Yesu asifiwe. How I pray today, you woman of purpose, wewe ujipende. Hautadharuliwa tena. Wewe ni woman of purpose. Mungu ako pamoja na wewe. Hallelujah. Hata kama uko na ka mattress ka inchi moja ama ni mbili. Wangapi wako na ile ukikaa tu inakuspringisha juu? Hawanunui. Wanasema hiyo pesa ni mingi sana, mattress tu. Na inakufinya mbao. Anakufinya kambao but unavumilianga tu. So hiyo mattress, we amka asubuhi tandika hiyo bedsheet yako ile imetoboka katikati. Kwa maana tunauacha wamama, tunauacha mpaka kanatoboka. Sasa ukifua unafuanga jioni saa 12. Upepo ichapa haraka haraka urudishe kwa kitanda. Spread your bed well. Mwanamke yule anajipenda. Hii ukiingia tu kule, mzaa hawezi toka. Anasikia tu. Sasa unafikiria yeye amekunywa Coca-Cola ndio inafanya kumbe yani sema yani kuko wow. Bwana asifiwe. Sikuja na kajasho kengine kajuzi. Na hiyo weave. Ebu angalia ulisuka lini. Ebu angalia ulisuka lini. Enda uangalie pillowcase yako. Pillowcase inakaaje? Praise the Lord. Ninawapenda sana. Hallelujah. Nakaribia kumaliza. Point number 2. Mama ajielewe. Jielewe kabisa. Jielewe wewe ni nani kwa jamii yako. Jielewe wewe ni nani kwa huyu mzee. Hata kama kuna wengine unaonanga ni kombe kwako. Because most of the time we are so suspicious. Huyu mzee venye amekuja analambalamba mdomo. Analambalamba mdomo, ameona anakatianga fulani. Anakatianga fulani. Jielewe wewe ni nani kwa huyu mzee. Jielewe kabisa. Don't suspect him all the time. Jielewe wewe ni nani ndani ya hii kanisa. Una play part gani? Praise the Lord. Jielewe, take your position as a woman of purpose in your church, in your family, and everywhere, even at the place of work. Take your position. Unapojielewa utaogopa. Na unquenchable spirit will not be in you in Jesus' name.